Hivyo hivyo, lakini kupitia jitihada za wizara baadaye tukaja kuona kwamba wametoa ufafanuzi kwa upande wao. Ilionekana wazi zile video wakati wanazisambaza kwamba walikuwa wanalaumu Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wao ndio walikuwa wanahusika kwa 90% ama 100 ni kwamba yeye ni mwenyeji wa mchezo. Kwa upande wenu kwanza iliwauma kiasi gani baada ya kuona zile video zilikuwa zinaenea?
Yes. Kwanza shida zao sio shida zetu, ila kimsingi ambacho nimeona kimetokea jana kwamba kwanza vilabu vyetu viwe na uweledi, waandishi wetu wawe na uweledi, kwa sababu lile jambo ni la kitaifa. Tunavyozungumzia ligi yetu namba 5 kwa ubora barani Afrika, basi tulinde brand yetu, kwa sababu jambo kama lile sio zuri kwa taifa, jambo sio zuri kwa wizara, jambo sio zuri kwa Yanga. Hata vilabu vile vinaweka utaratibu kwamba ule uwanja wa Yanga wanautumia kama wa nyumbani, lakini uwanja Yanga Afrika ule sio uwanja wao. Wao wenyewe Yanga ule uwanja wana kodi. Maana yake Yanga uwanja hausimamii wao, kuna watu ambao wanasimamia ule uwanja. Mimi nina imani Pamba Jiji kama angelikwenda kwa utaratibu ambao uliowekwa, pasingekuwa na kiza. Ukisikiza wizara wakwambia kwamba Pamba wamekuja pasipo kutoa taarifa, lakini mwisho wa siku wakapambana, wakaja kuwawashia taa. Mwisho wa siku anaharibu mpira wetu tu. Haiharibu Yanga wala nini. Kama tuko kuna kiongozi ndani ya Pamba sijui nini anaenda kufanya vile, ni kuiharibia Yanga ile timu ambayo inakosea muda wote. Mimi naona jambo sio la msingi kwenye mpira wetu, kwa sababu kinachoonekana pale kwenye mitandao inaonekana Yanga inaonekana kama nchi tuna mpira wa kuhujumiana, wakati kwa kitu hakipo. Mimi nina imani kama uwanja ungekuwa na umiliki Yanga moja kwa moja, basi huyo atoke, lakini uwanja unamilikiwa na watu. Wizara ndio inamiliki ile uwanja. Na hata kwenye taarifa zile taa na wataalamu wa taa, maana sio kwamba kwa pale wanaweza kuwasha zile taa, kuna wataalamu wa taa. Lakini mwisho wa siku lazima tufanye kile ambacho kilichokuwa bora. Kabla ya kufanya vitu vilivyokuwa tuviangalie, sio je, vinatujenga au vinatubomoa. Haya, shida kama Tanzania tunahujumiana kwenye mechi, mtu anafanya uwanja pesa kwa kiza. Imeleta faida gani? Maana yake ile haijengi kwetu, tunatubomoa tu. Lazima tukubali kama kweli klabu inakuwa imekosea, ikosolewe. Lakini kama inakuwa haijakosea, haijakosolewa. Haya, wizara pia inakosolewa. Kwa mfano wizara, haya wizara naona ifanye makusudi wasije kwa washia taa. Mwisho wa siku viongozi wa mpira nchi yetu wabadilike, watumie uweledi, ndio kitu ambacho tutie heshima kwenye nchi yetu.
Turudi kwenye game ambayo inaenda kupigwa majira ya saa 1 za jioni pale Benjamin Mkapa. So mnamchukulia Pamba ambaye mnamchukuliaje Pamba kwanza, mpinzani ambaye mnaenda kukabiliana naye, kwa sababu mnaenda kukutana na Pamba ambaye ni kizingiti kigumu, na hususani ikiwa kwa upande wenu nyinyi mchezo wa kwanza kabisa mnaenda kuanza ufunguzi wa ligi mkiwa na mwalimu mpya kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kwanza kama walivyosema, haya ni mashindano ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ndio mashindano ambayo yameshaanza na michezo kama miwili, sio mchezo wetu wa kwanza. Mimi naona kama benchi la fundi, kama viongozi, hawezi kuidharau Pamba kwa sababu Pamba ni timu ambayo ipo kwenye ligi ya Tanzania Bara, na sio kwamba ngeni. Mwaka jana alikuwepo, ameperform vizuri na makao amejiandaa vizuri. Mwisho wa siku Yanga anakwenda kuonyesha ukubwa wetu kwamba sisi wakubwa kuliko Pamba. Hilo ndio maana tunaona kichwa kijua. Yanga tumejiandaa kuhakikisha mchezo wetu wa kwanza tupate matokeo, na matokeo ambayo ile bora, matokeo ambayo ya kuwatisha vijana wote ambao wanacheza na Yanga ili wajue kwamba na Yanga wana dozi gani. Hatuwezi kwenda kuanza mechi kama tutaanza down za labda tuanze juu, kwa sababu tukimpa mtu pale goli 3 goli 4, maana yake ajue huyu Yanga tukenda, maana yake tunawatia woga watu wengine wakacheza sisi, wao wanaogopa dozi kubwa. Kwa hiyo nina imani mchezo utakuwa mzuri, Pamba amejiandaa, lakini mwisho wa siku Yanga Afrika anaondoka na matatu, sio kwa na maelezo yote.
Competitive mwenzenu, tunamzungumzia Singida Black Star, tunamzungumzia Azam, tunamzungumzia Simba Sports Club. So Singida tayari jana ameshinda, tumemwona Miguel Angel Gamondi akipata ushindi wa goli 1 kwa mbinde, lakini kwa bila.
Mimi nadhani imetoka Singida. Singida na wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Lakini mwisho wa siku hizi timu unazozungumza kwa mfano Singida na Azam ni timu ambazo hazina push. Mchezaji ambaye kwa uwanjani anacheza kwa uwezo wake ambao yeye anaona mimi uwezo wangu, lakini ukizungumzia Simba au Yanga, wala wachezaji wanacheza moja kwa moja, kwa nyuma yetu kuna watu ambao wanatusupport. Mwisho wa siku timu bora itabaki kuwa moja tu, Yanga Afrika kwa sasa, kwa sababu hao waliowataja Singida, Azam, nani wote kwa sasa hivi bora ambao walikuwa na Yanga ni ambao uko juu sana.
Simba Sports Club wamepata mwalimu mpya sasa hivi kwa muda, Suleiman Morocco, hauoni kwamba ushindani wake utakuja kwa kuleta chachu zaidi ya hapa mlipokuwepo?
Mimi nasema sisi nyumbani nasema umepiga kiza kizani, umepiga jiwe kizani, kwa sababu mimi na kichwa kuta Simba jana kidogo msemaji wao nimemuelewa, anasema kumbe bana wameachwa. Kwa maelezo ya msemaji wameachwa wale bana wameandamana, hali aliandika wote wamesipokuwa ni nyumba. Jana msemaji amethibitisha kwa basi tumeachwa, hatukuwa na malengo ya kumwacha yule mwalimu. Lakini mwisho wa siku Med Morocco ndiye amekwenda kushikia mechi ambazo watazompa. Mpaka wenyewe wamesema wanampa mechi moja. Sasa sijajua kama kesho atasimamia kwenye mchezo wa ligi kuu au mpaka wa kimataifa. Mwisho wa siku sasa tuangalia kwao, sisi tuangalia ya kwetu.
Sisi tunasubiri tucheze nao ligi, tufe tunawapasua basi. Hao ya kwao wao waendelee nayo. Sasa tuna shida nao. Hata kama mpaka kiongozi wao nilikuwa nasikia juzi anafanya interview na kituo cha redio. Anasema cha ajabu kitu gani? Si kama ubingwa tushabeba. Kama kuwafunga tushafunga sana hao. Sisi tuna malengo mengine. Ina maana hata washabiki wao wawe tayari sasa hivi kufungwa na Yanga kwa sababu timu yao ina mipango mingine. Na maana muda wote watafumuliwa tu kwa sababu washafumuliwa sana, kwa sababu Yanga ishachukua ubingwa sana. Wao malengo yao makubwa sasa hivi ni kuangalia timu yao inafanya vizuri, kuwa na uwanja unavyomsikia, kufika mbali kimataifa. Sio si tunataka yote.
Huoni kama wao wana think big alafu wana act local? Maana kwamba moja kwa moja wao malengo yao ni kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika kwenye ardhi tukufu ya Tanzania ama kombe la shirikisho, lakini kwa upande huu wao wapo kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika na ndio target yao kubwa namba moja.
Wewe nikwambia kitu kimoja mtangazaji, kwamba sisi Yanga Afrika ndio timu ya kwanza ambayo tunaweza kuchukua ubingwa wa mchio kutoka barani Afrika, kwa sababu timu ambayo inaonyesha kabisa kwa viongozi wake wana kitu wanakitaka. Lakini viongozi wetu kutoka mbele akatuambia swala chama eti kuwafunga Simba sio issue. Sisi issue ya ubingwa. Nadhani hakuna kiongozi wa Yanga ambaye atatoka mbele kuzungumza hayo. Ni maana kwamba wale viongozi wao dogo wameachwa. Yaani shida ya viongozi wazee sana. Hawajui achikiongea baadaye anajenga nini. Mimi nina imani Yanga jinsi wanavyojipanga kwenye uongozi, kwenye idara zote. Mimi nina imani Yanga hapa sisi tunafanya mazoezi. Lakini malengo makubwa ya Yanga kuchukua ubingwa wa CAF.
Tutegemee rotation kubwa sana kwenye mechi ya leo kutoka, kwa sababu kuna mechi hapo tarehe 27. Tutegemee kutakuwa na rotation kubwa, maana kuna siku tatu tu zitakuwa zimesalia kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya awali.
Mimi nadhani wakati tuliokuwa nao sio rotation tena, kwa sababu kikosi tunacho ni kipana. Unaweza kumcheza fulani na fulani acheze, bado timu ikafanya vizuri. Alafu rotation bado sasa na mechi ngapi kwanza kufanya rotation? Unaweza akacheza mchezaji leo vizuri akapunga siku pili akaja kufanya kazi. Sio kwamba ile labda ground ya pili mchezaji alishachoka, hamna. Kila sasa na hamu ya kucheza. Ndio maana kitapaka kikosi ambacho unajua kabisa hiki tunakwenda kutoa burudani kwa mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, wanaenda kupata matokeo ambayo yako sahihi, ili mradi tutoke Benjamin Mkapa tukawa tunafurahi. Kwa sababu hatuwezi kwenda Benjamin Mkapa tukatoka pale si Yanga Afrika. Sisi ushindi wa goli moja Yanga moja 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 sasa Yanga ni kweli tushakuwa shida. Sasa kuanzia 2 3, maana unajua kabisa timu yetu imefanyaje? Imefanya vizuri. Kwa hiyo nina imani atopangwa leo sio sababu ya rotation. Atopangwa leo kwa sababu mwalimu amemuona kwa siku ya leo kuna kitu ambacho anaenda kutupa katika pichi ili Yanga ipate pointi 3 na magoli mengi zaidi.
Tutegemee ngapi leo?
Mimi sio mtabiri, isipokuwa nasema tu kwamba wakija vibaya nitawakuta, wakija vizuri nitawakuta, kwa sababu magoli yanaweza kupata kwa utabiri na uganga huo.